Karibuni tena katika tafakuri yetu isemayo Rozari, sala ya tafakari. Na hii ni siku ya 8 katika mwezi wa 10, mwezi wa Rozari. Ujumbe wetu wa leo unaendeleza swali lililoanza kujadiliwa tangu katika tafakuri iliyotangulia, swali linalouliza, je, Rozari ilianza lini na ilianzia wapi? Katika tafakuri hiyo, tulianza kuangalia kwa undani chanzo cha sala ya Rozari au sala kwa kutumia chombo kinachoitwa Rozari. Tuliona katika karne ya 3 mpaka mwanzoni mwa karne ya 4, wamonaki walioishi Misri walikuwa wakisali Zaburi 150 kwa kutumia vikokoto vidogo. Kwa hiyo waliweka kokoto katika bakuli au katika mfuko na kutoa kokoto moja kila waliposali Zaburi moja hadi kumaliza Zaburi 150. Tuliona pia kwamba kazi hii ilikuwa ni ngumu kidogo kubeba kokoto 150. Kwa hiyo kukafanyika ugunduzi wa kutumia kamba iliyoweka mafundo 150 ambayo ilitumika kwa urahisi zaidi kusali Zaburi 150. Lakini kamba hii iliendelea kutumika hasa katika kanisa la Mashariki, ambapo sio tu Zaburi 150 iliyosaliwa kwa kutumia mafundo ya kamba hii, bali pia sala mbalimbali ambazo zilisaliwa kwa mara nyingi katika tafakuri. Kwa mfano, tuliona kwamba kulikuwa na sala mbili ambazo zilitumia kamba hii yenye mafundo 150, na tuliona kwamba sala ya kwanza ni sala ya Bwana ambayo tulifundishwa na Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo inasema Baba yetu uliye mbinguni na kuendelea. Lakini vile vile kuna sala nyingine ambayo ilikuwa inasaliwa mara 150 kwa kutumia kamba hii yenye mafundo 150, na sala hii ilifahamika kama sala ya Yesu. Na ndiyo katika tafakuri iliyopita tuliuliza, je, unaifahamu sala hii ya Yesu? Sala ya Yesu ambayo ilisaliwa kipindi hicho cha nyuma ilikuwa inasema hivi: Bwana Yesu mwana wa Mungu, unihurumie mimi mwenye dhambi. Sasa sala hii ilirudiwa mara 150 kwa kutumia mafundo 150 ya ile kamba ambayo ndiyo sasa hivi tunaweza tukasema ilikuwa ni rozari. Sasa mnamo mwaka 431 kulifanyika baraza au tunaweza kusema mtaguso ulioitwa Mtaguso wa Efeso. Mtaguso huu ambao unahesabiwa na Wakristo walio wengi kama mtaguso mkuu wa tatu ulifanyika katika mkoa wa Asia Ndogo kwa amri ya Kaisari Theodosius wa pili. Papa Celestini wa kwanza aliyekuwa papa tangu mwaka 422 mpaka 432 alimteua Sirili wa Alexandria kuendesha baraza au mtaguso huu. Washiriki walikuwa zaidi ya 150 na walijadili vikali kuhusu uzushi wa Patriarch Nestori wa Konstantinople. Huyu bwana, yaani Nestori, alikuwa na mambo yake. Yeye alikuwa anasisitiza ubinadamu wa Yesu Kristo kuliko umungu wake, na alikuwa akisema Bikira Maria alimzaa mtu Yesu, si Mungu, wala si neno wa Mungu aliyehifadhiwa ndani ya nafsi ya Kristo. Kwa hiyo, kwa mantiki yake, Kristo alikuwa Theoforos, yani mbeba Mungu, na Mama Maria Kristotokos, yani mama wa Kristo, na sio Theotokos, yani mama wa Mungu.
Sasa mtaguso huu ulilaani vikali mafundisho haya na ulikiri kwamba nafsi ya Yesu Kristo ni moja tu, ile ya milele ya mwana wa Mungu, na kwamba nafsi hiyo ilitwaa ubinadamu kamili wenye mwili na roho. Hivyo basi, Mama Maria ni Theotokos, yani mama wa Mungu, kwa kuwa alimzaa Mungu kama binadamu. Sasa baada ya kuthibitisha nafasi ya Mama Bikira Maria kama Theotokos, yani mama wa Mungu, sala mbalimbali zilizomhusu Mama Maria zilianzishwa tangu wakati huo. Sala za Maria zilikuwa za kawaida zaidi pale ilipofika karne ya 7. Mazoea ya kutafakari wakati wa kusali salamu ya malaika kwa Maria yalihusishwa na monaki aliyeitwa Dominic wa Prussia katika karne ya 15. Huyu monaki aliiita Rozari ya maisha ya Yesu, Vita Christi Rosarium. Kwa mujibu wa mapokeo ya Wadominikani, mwaka 1208 Rozari ilitolewa kwa monaki huyu, yaani Dominic, katika maono ya Bikira Maria. Maono haya ya Maria yalipata jina la Mama Yetu wa Rozari. Mapadri wa Dominikani walianza utamaduni wa kusali rozari kwa kutumia punje za rozari, huku wakitembea wakifanya tafakari. Mnamo mwaka 1569, hati ya kipapa iliyokuwa inaitwa Conserverunt Romani Pontifices iliimarisha ibada ya rozari katika kanisa Katoliki. Hii inatokana na ushindi wa Kikristo katika vita vya Lepanto mwaka 1571 ambao unaaminika ulitokana na umati wa watu kusali rozari kwa ombi la Papa Piusi wa Tano. Ushindi huu ulipelekea kuanzishwa kwa sikukuu ya Mama Yetu wa Rozari. Basi tangu wakati huo sala ya rozari imeendelea kuboreshwa hatua kwa hatua. Boresho la mwisho ni lile lililofanywa na Baba Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili alipoongezea mafumbo ya mwanga mnamo mwaka 2002. Basi hiyo ni historia fupi tu ya rozari. Ijapo ni muhimu kutambua historia hii, lakini kilicho cha umuhimu zaidi ni kutambua umuhimu wa sala ya rozari inayotuweka karibu zaidi na Mungu kwa njia ya tafakari. Tumsifu Yesu Kristo.